Bosi. Nimefika muda mrefu namsubiri lakini jamaa mwenyewe hajafika mpaka sasa hivi. Siwezi kujua ila jana nilimwambia awahi tuje kushusha hizi gunia. Naona na yeye ndo anafika hapo.
Kaka. Nilikuwa na utaratibu wa kuanzia kufua lakini hata kuamka nimechelewa pia. Sawa kaka, nimekuelewa. Haya.
Tatizo ndugu yangu unalala mno. Umesahau kama jana tumelaza kazi.
Kaka, hizi kazi zinachosha ndugu yangu. Wewe unafikiri kazi ndogo hii?
Sasa kazi hiyo nayo kazi ikuchoshe. Kazi yenyewe ndogo hivi. Unatakiwa ukomae dogo. Hizi gunia zinatakiwa zikashushwe tuzikoboe.
Zote hizi?
Hizi zote hizi.
Sawa. Ngoja nikabadilisha nguo kwanza.
Fanya chapo.
Mchele bei gani?
Shilingi 1000. Haya. Mchele unanukia kweli, yani mzuri. Umeona eh? Naupenda wewe mwenyewe tu ngoja.
Asante.
Haya, karibu tena.
Mwendesha. Hivi roba la mpunga ni shilingi ngapi?
Roba la mpunga debe 6 ni shilingi 40,000, debe 7 shilingi 45,000.
Tumenunua juzi tu hapa mpunga 35 kwa 30.
Mimi sijui maana bei ndio niliyoachiwa ndio hiyo.
Mwendesha, vipi kuna nini?
Kuna watoto wazuri wanaulizia bei ya mchele ndio nawaelekeza.
Achana nao, hao wanakuzeveza. Mara kwa mara huwa wananunua mchele hapa. Leo wamekuwa wageni wanauliza bei.
Kwani sisi ni makosa kuulizia bei? Maana mpunga kila siku unashuka bei.
Haya bwana, nyie endeleeni kufanya biashara.
Kwani walikuwa wanasemaje?
Walikuwa wanaulizia bei ya mchele hapa.
Sasa kama mnanunua bei ndio hiyo niliyowaelekeza.
Sisi kuna 30,000 tu mwendesha.
Oho. Wewe jichanganye kuwauzia hiyo bei. Utajibeba, utajuana wewe na kaka yako.
Sasa uje wauzie wewe.
Kwani wewe nilikwambiaje? Na maana hukunielewa nilivyokuambia?
Frank, mbona mkorofi wewe?
Naona mnamuonea huyo kijana wa kijijini. Haya bwana, nyie endeleeni kufanya kazi.
Shoga yangu.
Kikwapa.
Kuna makubwa.
Unajua kaka, mwambie mfanyakazi wako mimi sipendi dharau.
Dharau? Dharau gani?
Yaani mimi nakuja kufanya biashara na watu, anakuja kunizalilisha mbele ya wanawake eti mimi natokea kijijini Nyacha.
Sasa mwendesha, si utani tu ndugu wangu. Inaona kupaniki.
Sasa utani gani huo mbele ya wanawake? Alafu kaka, inaonekana yule mtu anakuibia sana wewe.
Umeligundua hilo? Na ndio maana mimi nimeamua nikuweke pale ofisini. Lengo kubwa nataka watu wakuzoee. Wakishakuzoea nabadilisha mwelekeo pale. Tena kama utafanya vizuri kazi naweza nikamtoa kabisa kazini pale.
Na hata kama ukiniweka mimi pale. Yaani ukiniweka mimi pale, mtu wako huyo, mtu wako huyo. Yaani mimi sitaki kabisa nifanye naye kazi kwa sababu anadharau sana.
Sawa? Naweza akafanya hivyo nikamtoa. Lakini sasa na uwe makini na biashara. Naweza nikamfukuza yule, mwisho wa siku mimi ndio nimetia hasara kabisa biashara.
Usijali kuhusu hilo.
Sawa, hakuna shaka. Tutalifanyia kazi.
Naona ni siku nyingi sana mwanangu hujatembelea. Leo ndio umetembelea.
Yaani wazazi wangu niliwamisi. Nikasema acha niwatembelee. Unajua sasa hivi kidogo nashukuru Mwenyezi Mungu. Nina muda hata kuwatembelea wazazi wangu kwa sababu mwendesha sasa hivi amchapa kazi mzuri sana sasa hivi.
Mwendesha sasa hivi katulia?
Yaani mama mwendesha sasa hivi katulia vizuri sana.
Eh?
Sema tu unajua kutokana na ujana wake ana mambo madogo madogo tu ambayo ni ya kurekebisha tu. Nadhani atatulia vizuri zaidi.
Basi jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kama mwendesha katulia. Anafanya kazi vizuri.
Sana sana mzee.
Aendelea kwa bidii kabisa.
Kabisa.
Basi mshike sana mwendesha.
Sawa.
Hata mzazi wako alisema mpendane sana, mshirikiane.
Sawa, nashukuru sana mzee.
Ni jambo la busara sana umetumia.
Sawa sawa.
Sasa unasikia mwanangu? Yaani ninachokuomba uwe na ushirikiano wa karibu na mdogo wako.
Sawa.
Yani hapo ndio utaona mafanikio.
Sawa mama.
Sasa unasikia? Hujamisi chakula changu?
Mama, nimemisi chakula chako.
Sasa subiri nikakuandalie kile kile unachokipendaga.
Haya, asante sana mama. Haya. Ndio mzee wangu.
Ndio mwanangu.
Aisee mzee, naona siku nyingi sana tujaonana mzee.
Tena siku nyingi sana.
Sawa.
Ni kweli, lakini ninachoshukuru zaidi umefuata maadili ya mzazi wako kabisa.
Sawa sawa.
Yeye baba yako alikuwa anawalea vizuri.
Ndio.
Alikuwa anapenda kabisa mshirikiane, muwe pamoja, fanya kazi kwa pamoja.
Sawa sawa.
Na sasa ulivyonielezea kwamba mwanao yule mdogo wako unamfundisha kazi na anafanya kazi, jambo la kufurahi sana.
Na mimi nakufurahi sana mzee wangu. Unajua nini? Ulipokuwa unafanana na marehemu mzee, nikikuona nimeona kama marehemu mzee ndio huyu hapa.
Na ndio maana aliniambia mimi niwalee.
Sawa sawa. Sawa sawa mzee wangu.
Alijua kabisa mimi nitaweza kuwalea na nafanana naye na tabia zangu zinaendana na zake.
Sawa. Mami,
Abe.
kuna kitu kinanichanganya sana akili yangu sasa hivi juu ya biashara yetu. Yaani biashara kila kukicha, biashara ni mbovu, biashara ni mbaya. Sijajua tatizo nini mke wangu.
Sikiliza nikwambie mume wangu. Kuna biashara lazima kuna changamoto. Kuna kipindi biashara inatoka vizuri, kuna kipindi inayumba kama hivi. Cha msingi ni kujua tu tatizo ni nini. Alafu mume wangu, siku hizi haukokea sana na biashara yako.
Naomi mke wangu, nipo makini sana na biashara yangu. Na ndio maana nikaamua nimuongeze miondesha pale katika ile biashara ili kusimamia ile biashara.
Umefanya vizuri sana. Cha msingi ni kukaa kuangalia tatizo liko wapi. Tukae tuangalie, tuongeze nini kwenye biashara au kuna kitu gani kinasababisha iwe hivi.
Sawa, nitaongeza umakini kwenye biashara ili sio tukaja kuyumba bure kwenye biashara yetu.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante mke wangu.
Unajua Naomi, toka nimeanza kukujua, yani nimekuzoea sana.
Wewe, mimi sinaga mazoea na wanaume.
Sawa, najua una mazoea na wanaume, lakini kumbuka wewe ni mwanamke na pia wewe ni matamanio kwa mwanaume.
Matamanio kwa mwanaume kivipi? Sijakuelewa bado.
Yaani wewe mshamba, kazi yako kukaa na wanawake tu. Utakuja kuvishwa sketi siku moja. Hebu njoo tufanye kazi.
Jamaa huyu ananifuatilia huyu. Subiri nakuja.
Yaani wewe ndugu yangu, kazi yako kukaa na wanawake tu. Umekuja kufanya kazi au kukaa na wasichana?
Wewe kilichokuuma ni kipi? Sema wivu tu ndio unakusumbua. Kwa hiyo umeona mimi nafaidi sana kukaa na yule mwanamke, si ndio?
Kwa tabia yako hiyo ndugu yangu huwezi kutoboa. Biashara na wanawake ni vitu viwili tofauti.
Haya kuhusu ujali mambo yako bwana.
Frank, mwendesha. Mimi leo nimewaita hapa. Lengo kubwa ni kugawa majukumu. Nahitaji kila mmoja awe na sehemu yake ya ufanyaji wa kazi. Mwendesha utabaki kwenye mpunga. Shughuli zote za mpunga utapambana nazo wewe. Sawa?
Sawa.
Frank, utadili na mashine. Sawa?
Sijali, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini wewe unaongea na mdogo wako kuhusu mambo mengine.
Mambo gani tena?
Mara kwa mara huwa anagombana naye kuhusu biashara. Unamkuta amekaa huko na kina Naomi.
Sasa unafikiri mteja akija pale atahudumiwa na nani?
Mwendesha, nimekuleta kwenye biashara uendelee na kina Naomi au nimekuleta kwenye biashara usimamie biashara? Eh?
Ni mwongo huyu jamaa. Wewe lini umekuta mimi nimekaa na wanawake?
Kwani uongo? Ni kweli?
Sitaki mabishano sasa. Mimi ninachohitaji mpige kazi. Na hii sio sababu ya kutengana nyinyi. Sawa?
Sawa bosi, hamna shida. Hicho kimeeleweka. Kila kitu kitakuwa sawa.